Kuna mtu uko hapa una karatasi umeandika uchumi wa mume wako. Hii karatasi imeandikwa kwenye judgment yako ni uchumi wa mume wangu. Kwenye hiyo karatasi yako umeandika uchumi wa mume wangu au biashara ya mume wangu. Then ya pili tusikizane au Mungu anisikize. Amen. Ndio ilikuwa judgment yako. Naomba uje hapa haraka. Umeomba nini?
Nina kesi ya mirathi, nimeambiwa mahakamani niandike uchumi wote wa mume wangu.
Eh?
Nina kesi mahakamani ya mirathi, nimeshauriwa na hakimu niandike vitu vyote vya mume wangu, uchumi wote wa mume wangu niandike kwenye karatasi.
Ndio, si ndio?
Alafu ikifika tarehe 9 nipeleke mahakamani.
Uchumi wa mume wako wote.
Ndio.
Ndio maandiko uandike.
Ndio.
Hiyo kesi imekuwaje?
Amefariki mume wangu, kwa hiyo tumepeleka mahakama mirathi uchumi nani mali zote alizokuwa nazo mume wangu kwa ajili ya kugawana.
Alifariki lini?
Alifariki tarehe 7 mwezi wa 9.
Mwaka jana.
Ndio. Mwaka huu.
Mwaka jana, mwaka huu. Una watoto wangapi?
Nina watoto 4.
Wanne. Alifariki, aliumwa
Alikuwa na tatizo la saratani.
la kansa. Kwa hiyo umeshaanza mirathi.
Ameshafariki.
Mirathi imeshaanza.
Mirathi nishaorozesha kwenye karatasi, iko nyumbani.
Ndugu zake wako wapi?
Ndugu zangu wako nyumbani.
Ndugu zake mume wako
Wako nyumbani.
mnakaa nao?
Hapana, kila mtu yuko na familia yake.
Mume ana mtoto mwingine tofauti na mtoto wako.
Ndio.
Yuko wapi huyo mtoto?
Yuko Vingunguti.
Anafanya nini?
Ni mdogo, yuko na mama yake.
Okay. Sasa itokea vurugu,
Ni kweli.
imeshaanza vurugu kubwa na unalogwa.
Ni kweli. Ni kweli baba, hapa nilipo nilitoka nje kwenda kutafuta dawa za maumivu, naumwa sana.
Unauma nini?
Kichwa kinasumbua sana hapa kulia.
Sio kichwa, una siku chache kuishi. Yaani ukimaliza kuandika hizo taarifa za mirathi unaondoka duniani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huo uchumi ulioandikwa kuandika wa mume wako, Mungu aniambia saa hii wameshatengeza roho ya wewe kufa kumfuata. Amen. Praise God. Ile mkono wako juu. Na ili kuhakikishie kuna issue iko bafuni kwako ninapoongea saa hii. Kuna issue chooni kwako, bafuni kwako ninapoongea.
Baba nisaidie. Nyumbani hakulaliki nyumbani.
Sasa pale nyumbani kwao wamemtegea jini linatoka kwenye bafu. Linamkamata kila siku usiku, na mguu wako huu hapo unauma.
Na magoti lote linajaa.
Yes. Linajaa. Wamepanga kumuua mwanamke. Mnasemaje? Eh? Eh? Mnasemaje hapo? Nami na hukumu yeyote anayekutesa akafe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mama, hiyo mirathi inataka kuchukua roho yako.
Ni kali. Baba na mama wote leo nimegombana na baba mkwe.
Wana
Anataka akalime kule shamba kwa mtoto wake. Ameuza mashamba yake alafu amekuja kwa ajili ya kwenda kulima kule shamba, shamba la marehemu.
sio kulima, amekuja kuchukua kila kitu. Yaani ukimaliza mirathi unakufa ili baba wadogo na nini wasimamie wawadhulumu watoto wako. Sasa nasema hivi kama hakimu.
Ehe.
Na hii na yuko sasa. Unajua kuna viumbe hawana akili eh?
Ehe.
Kuna viumbe wapumbavu kweli.
Kabisa.
Unakaa na mke wako mnapambana. Mke wako anakuuguza.
Ndio.
Yaani ikitokea mdogo wangu akanisaidia nafufuka. Sema kweli nafufuka. Yaani mali zangu mdogo wangu au ndugu yangu asichezee kuhusu mke wangu, nafufuka asubuhi. Don't pray.
Amen.
Hivi kweli niteseke na mke wangu, nihangaike naye? Wewe kaka, dada, sijui mama mdogo, sijui kaka, uje kumchezea, nafufuka.
Uje.
Usema ukweli, nafufuka.
Kabisa.
Natangaza wewe mwanamke uliyeolewa ukafunga ndoa, mume wako akafa, ndugu zake wakaja kinyume, wakafa na wao kwa jina la Yesu.
Yes. Yeah. Yes.
Wewe
Wewe.
Ehe.
Wewe ambao kaka yako ndo mdogo wako alifariki, unamchezea mke wake, unataka kumdhulumu, anasimamia mirathi, mnapambana naye, popote mlipo mnanitazama saa hii, mkapigwe milele.
Wewe. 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 Kwa Yesu.
Amen.
Hawana adabu.
Hawana adabu.
Yaani baba mkwe ashindwe kutafuta na mke wake, aje chezee mali za mama na watoto wake. Mbaya kweli eh? Au njema?
Mbaya sana.
Mbaya
Kabisa.
Sana.
Unanitazama sawa sawa popote ulipo, ambaye wewe ni shemeji, wifi, sijui kaka, ndugu yako amefariki, unaanza kupambana, unampiga mke, unamtukana mke wake, unamnyanyasa watoto wake kwa ajili ya mali, na wewe ukafa ujue kwamba mali zinagombaniwa kwa jina la Yesu. Una adabu mbaya.
Amen.
Hata mashamba yake baba mkwe nampa siku chache za kuishi, chukua hii, ana adabu.
Sana. Amen.
Anauzaje mashamba ya mama huyu? Mbaya eh?
Sana.
Mashamba ni watoto na mama yake. Au mnasemaje?
Kabisa.
Amemlea, amemfulia nguo, amemzalia watoto. Ajui kazi ya leba. Mnafahamu leba nyinyi? Praise God.
Amen.
Kwa hiyo mama, ile kesi asichukue mtu hata kimoja. Atakayechukua mali ya huyo mama na huyo baba, kitendo cha kuichukua itamzika. Nimetangaza leo.
Amen.
Amen.
Nimetangaza leo.
Amen.
Nimetangaza leo.
Amen.
Hiyo kesi nimeiamua mimi, mimi ndio hakimu kuliko mahakimu wote.
Amen. Yes.
Amen.
Na hakimu yeyote wa dunia hii atakaye hukumu kinyume yeye na maisha yake na ya
My God. Yes.
Praise God.
Amen.
Amen.
Maana kuna mahakimu ni vichaa kabisa. Hawatendi haki.
Hawana adabu.
Amen. Wanakula rushwa kwa haki ya mtu. Wewe unayekula rushwa kwa haki ya mtu ukahukumiwa milele na kuhukumu.
Wewe. Wewe.
Amen.
Amen.
Mama unaishi. Amen.
Amen.
Hakimu yule atakayempekea mali za mume wako atakuhukumu sawa sawa na kesi. Wewe ni mshindi, msimamizi wa mirathi, mali zote ni za watoto wa mume wako, sio baba mdogo,
Amen. Yes.
Amina.
sio mjomba, za kwako na watoto wa mume wako. Imekuwa.
Amen.
Simama. Stand up.
Amen.
Simama mama.